Kuweza kumchosha Emmanuel Adebayo upande ule ambao Kapombe anapiga, anapanda kama right wing back ili kuzuia amzuie kama alivyofanya kwa Tuisila Kisinda mechi ya RSB Berkane. Kwa upande wangu, kwa upande wa benchi la ufundi na wachezaji naona wote wako sawa. Ni mechi ambayo tunaweza kushinda tu kuanzia walau goli 2. Tunaweza kupata point 3, tunaingia robo finali. Pointi za ligi kuu ya Tanzania bara inazidi kuongezeka na kuendelea kuweka timu 4-4 kwa msimu ujao pia.
Okay, na siku ya leo Simba Sport Club lazima mshinde ndipo muweze kuingia robo final.
Viongozi wa Simba wanajua, wachezaji wanajua kwamba ili tuweze kwenda robo finali alichofanya Mo Dewji, mwekezaji mkuu, alipofika kwenye kambi ya wachezaji alisema kwamba milioni 800 ni bonus ukishinda. Kwa hiyo milioni 800 na mambo mengine pia ambayo yako nyuma pazia hayajawekwa wazi, yakichunguzwa pia na viongozi wa timu kama makapteni, kambi yenyewe wachezaji wanahamasishana kila dakika, wanajua kwamba ili waweze kupata credit zaidi kutoka kwa mashabiki wa Simba Tanzania nzima na duniani kote ni ushindi. Kinachotakiwa hapa ni kushinda, kupata point 3 na kusonga mbele. Kwa hiyo lazima tushinde.
Kwa utabiri wako wewe kama mchambuzi umechambua vizuri sana kikosi chako ambacho huenda kikaanza siku ya leo. Kwa uchambuzi wako unaona kuna goli ngapi hapo?
Goli ni 2.5, goli kwa 2. Pia ni tofauti zaidi kama Meddie Kagere anafunga kwa sababu tangu ukiangalia consistency ya magoli yake kwenye ligi magoli 6 na michuano hii msimu uliopita kweli Champions League hakupata nafasi ya kucheza muda mrefu kuonyesha uwezo wake. Msimu huu kwenye Confederation hatua ya mtoano tukiwa na Red Arrows alifunga goli 1. Ningefurahi kama angeweza kufunga na mwenyewe akaingia kwenye list ya wafungaji, au Morrison naye akafunga akaongeza goli la pili, au Sakho akaongeza goli la tatu, au Peter Banda akaongeza goli la pili. Kwa vizuri ili zaidi tujue kwamba pamoja na viungo ambao wanacheza kwa kukaba sana, wakipiga pass pembeni kwa Wilfred Jibril pamoja na Emmanuel Adebayo ambao wamekuwa wakifunga. Mechi ambayo tumecheza nao kwao, Wilfred ndiye aliyetufunga akipokea pasi kutoka katikati. Lakini pia sasa viungo hawa katikati kina Nasser pamoja na Arizoko ndo wa kukaba. Tuangalie kwa upande huo kwamba viungo hao wawili wa katikati double pivot ya Jendamali ndo mwalimu atumie either Jonas Mkude akiwa anacheza beki ya chini akisaidia Sadio Kanouté ili kuweza kuzuia huyu Nasser asipige mpira mrefu kwenye left wing back au asipige inside low kwa Emmanuel Victorian Adebayo.